Leo Mzee wa Busara nipo hewani muda huu, na leo nitakuletea magari 10 ambayo magari haya ni mapya kabisa kwa mwaka huu 2020. Lakini magari haya pia ni magari ambayo yanashangaza ulimwengu. Pia magari haya yanaongozwa kutumiwa na watu wachache ulimwenguni. Unayafahamu? Basi ungana nami muda huu, Mzee wa Busara ndo nimeingia hivyo. Kama kwa namna yoyote wewe ni mpenzi wa magari, ni matumaini yangu utafurahia sana kila ambacho nitakuletea katika hii top 10 ya magari hatari na magari mazuri kupitiliza na magari ambayo watu wanaendesha ni watu wachache sana ulimwenguni. Magari haya ya kushangaza mengi yapo yanafanya kazi kwa 100%, lakini yanamilikiwa na watu wachache. Mbali na hayo, pia magari haya ni tofauti kabisa na magari ambayo pengine umesha kuyaona hapo awali. Bila shaka na bila kupoteza muda, ni kutajia kinaga ubaga kila gari ambalo unapaswa kulifahamu kutoka kwenye yale ambayo nimekuambia magari 10 ya kushangaza kwa mwaka huu wa 2020. Bentley XP 100 GT ni moja kati ya gari maarufu sana ulimwenguni na pia linaitwa luxury car, yani gari ambalo unaweza ukaingia huku ukajihisi uko kwenye hoteli fulani hivi ya nyota 5. Mimi ukipanda gari hili utahisi umeshafika moja kwa moja. Na ni moja kati ya magari ambayo wanasema ikifikapo mwaka 2035 litakuwa flying car. Unajua maana flying car wewe, litakuwa linapepea kama ndege juu juu hewani. Watu watakuwa wananunua, alafu wao hawataki masuala ya foleni, watakuwa wanapaa mwendo wa juu juu, kama vile walivyoweza kupredict kwamba mwaka 2020 kutakuwa na magari hayo ya kupaa, lakini kilichokuja ni corona, jambo ambalo limesimamisha mambo mengi sana katika masuala ya ubunifu na masuala ya utengenezaji wa magari mapya. Gari nilokutajia hapo linaitwa Bentley XP 100 GT. Au nilikwambia kwamba kutakuwa na uwezo mkubwa sana ifikapo mwaka 2025 kwamba baadhi ya vitu muhimu kama simu, ambapo iPhone walisema wataleta miwani ambayo itakuwa na uwezo wa kuweza kutumika kama kifaa cha simu. Sasa gari hili ambalo nimekutajia hapa la Bentley litakuwa na uwezo wa akili bandia ambalo utaweza kuzungumza na gari lako vizuri sana, ukaliambia likupeleke popote pale utakapotaka. Lakini tu vitu kama hivi tayari vimeshaingia katika ulimwengu huu wa sasa. Tunaona wabunifu mbalimbali wameshaingiza masuala haya na kila kitu kishaanza kufanyika. Basi Bentley hiyo itakuwa inafanya kazi hivyo. Gari hili ambalo litakuwa na uwezo mkubwa sana na jambo ambalo watu wengi wanatamani sana kuliona gari hili likiwa limeingia sokoni. Tazama gari hilo ambalo niliona hapo. Hilo ndio Bentley XP 100 GT. Nafasi ya pili ni gari ambalo linapendelewa sana ulimwenguni. Ni moja kati ya magari na brandi kubwa ya magari maarufu ulimwenguni. Nazungumzia BMW. Hili gari linaitwa BMW Vision M. Ni moja kati ya gari lililoingia sokoni mwaka 2019 mwezi Juni. Na gari hili pia linatumiwa na watu takriban 20 tu ulimwenguni kutokana na gharama zake za ununuzi kuwa kubwa. Na gari hili lina uwezo mkubwa sana. Gari ambalo limetengenezwa huko Munich nchini Ujerumani linatajwa kuwa ni moja kati ya magari yenye ubunifu mkubwa na ni moja kati ya gari yenye muundo mzuri sana. Ukilitazama tu linavutia kama mwanasesere. Na hili ndilo BMW Vision M. Nafasi ya tatu inaenda kwa Sleek Sustainable Mercedes-Benz, moja kati ya magari mapya kabisa, Mercedes-Benz EQC. Hili ndio brand inayokutajia hapa sasa hivi. Ndio gari la kwanza ambalo linatumia umeme katika kampuni ya Mercedes-Benz. Sio la kwanza peke yake, ukiachana kwamba kumekuwa na magari mengi ambayo yanatumia umeme. Gari hili litakuwa na uwezo wa kutumia hadi maji, litakuwa na uwezo wa kutumia maji, umeme pamoja na gesi. Kwa hiyo vyote hivi unaweza kutumia hadi mafuta pia, nimesahau lakini nimekumbuka hapa mwishoni kwamba hadi mafuta gari hili lina uwezo wa kutumia kama inavyotakiwa. Na hili ndio Mercedes-Benz EQC, gari ambalo limetoka mwaka 2020 na ni moja kati ambalo gari limedisainiwa kwa muundo mzuri sana. Ukilitazama tu linavutia kwa ndani, siti zake mashallah, ukiliangalia linavutia haswa. Basi tazama picha hizo hapo ambazo ndizo zipo katika gari hilo la EQC Mercedes-Benz. Gari la nne ni DS Xtens, ni moja kati ya magari mapya na brandi mpya kabisa ulimwenguni, gari ambalo limeleta mapinduzi makubwa katika ulimwengu huu kwa sasa na kuwafanya makampuni makubwa ambayo yamekuwa yakijihusisha na masuala ya usafirishaji na Kampuni ambayo inatengeneza magari makubwa kuchanganyikiwa na kuanza kuingiza product mpya kutokana na kampuni ambayo imezinduliwa mwaka 2018 ya DS Automobiles. Ni kati ya kampuni mpya na ambayo gari lake la DS limeonekana kuwa gari ambalo limeweza kuleta mapinduzi makubwa sana katika masuala ya utengenezaji wa magari ulimwenguni, na hilo ndo gari lenyewe ambalo linapendezwa hasa kwa rangi hiyo ya blue na rangi nyeusi. Gari la tano linaitwa Electric Alfa Romeo. Hili gari halitumii mafuta wala halitumii gesi na wala halitumii maji. Gari hili linatumia umeme peke yake. Ni moja kati ya gari zuri sana kwa muonekano, na gari hili limelembeka hasa ukilitazama tu linavutia. Gari hili wanasema kwamba halina sehemu ya kushikilia ili uweze kufungua mlango. Utahitajika kutumia remote yako ili mlango wako uweze kufunguka. Hautohitajika kushika. Hapa najiuliza, ukipoteza funguo utafanyaje? Na funguo yenyewe sasa sio funguo kama tulizozoea ambazo unazichomeka sehemu ili uweze ukaizungusha na kufungua. Utatumia kama remote, ambapo mfumo huo umekuwa ukitumika sana, lakini mlango pia utausubiria mpaka ufunguke wenyewe. Hili ndio gari nilokutajia la Alfa Romeo, moja kati ya gari ambalo liko chini ya kampuni ya SUV, na kampuni hiyo ni moja kati ya makampuni makubwa sana ulimwenguni, ambao pia ndiyo msambazaji mkubwa wa magari yanayotumika na ikulu ya Marekani. Namba 6, hili gari inaitwa Hyundai 45 EV. Moja kati ya magari ambayo yako sharp, ukiliangalia tu linaweza kukuvutia hadi udenda kwa kutoka. Mzee wako busara, nimeliangalia tu hapa nimeshachanganyikiwa. Gari hili bwana lina mfumo wa kipekee. Unakumbuka zile kalkuleta ambazo ulikuwa ukizitumia zina vidotidoti fulani hivi kwenda kuchora namba? Basi hadi macho yake nikimaanisha taa za gari hili yapo hivyo hivyo. Gari ambalo linavutia sana. Cha kushangaza, milango yake haionekani ilipo. Utahitajika kutumia remote kama gari lilokutajia hapo awali ili uweze kufungua gari hili. Lakini pia limekuwa na siri kubwa sana katika gari hili ambalo ni Hyundai 45 EV. Pia mtu anaweza kuweka mizigo yake chini ya gari kwa kuweza kunyanyua kiti cha gari na kuweza kuweka mizigo yako chini ya gari. Sehemu ambayo unakalia unaweza ukaifungua ile sehemu kama bonnet na uweze kuweka mizigo yako kama kawaida. Gari la saba ni Chevrolet ambalo ni gari kubwa sana. Gari hili muundo wake ni muundo wa mwaka 1962, moja kati ya muundo mzuri sana uliotengenezwa miaka hiyo. Lakini muundo huu umebadilishwa kidogo, umeletwa muundo wa kisasa. Muundo wake wa kisasa ni gari ambalo linavutia, gari ambalo halihitaji mabonde mabonde mengi barabarani. Gari hili litahitaji barabara ambayo ni smooth bila hata kuwa na vigingi ambavyo vitaweza kuifanya gari hilo kuumia. Gari hili bwana ni gari ambalo liko chini sana na ni moja kati ya magari mapya sana ambayo limeweza kuzinduliwa mwaka 2019 na ni moja kati ya magari ambayo yameonekana kuwa na ubunifu mkubwa. Nadhani wote mnaofuatilia hapa mna historia ya kuona magari ya pickup. Basi muundo wa gari hili ni pickup la mwaka 1962, lakini umebadilishwa kidogo na kuwa la kisasa ambalo ukilitazama tu linavutia, na ndio gari lenyewe hili hapa. Mzee wako busara, na kama ninavyokuambia gari hili kwa sasa ni moja kati ya magari bora kabisa, top 10 magari yanayovutia na magari ambayo ukiyatazama ni magari bora kabisa ulimwenguni. Gari la nane ni Audi. Audi mwaka 2019. Inaitwa Audi IAA 2019. Ni moja kati ya magari mapya kabisa ulimwenguni. Gari hili lenye muundo kama zile drones ndogo. Kama umesha kuzifuatilia ndege zisizo na rubani ambazo zinatumia kuchukulia picha au video mbalimbali, drones nikimaanisha, basi gari hili ndilo lina muundo huo, lakini lina nguvu kubwa hasa kwa sababu gari hili linapita kwenye njia yoyote ile, na gari hili pia ndio maana likapewa jina la Superb Off-Road. Yani hili gari lina uwezo wa kupita barabara yoyote ile, iwe mawe iwe nini, kwa sababu uwezo mkubwa ambao umepewa kupitia matairi yake yana uwezo wa kujinyanyua, na pia katika zile sehemu ambazo zinaweza kupita, basi ikipita katika sehemu ambayo ina mwinuko mkubwa, matairi yake huzidi kupanda juu, na kile sehemu ambayo dereva anakaa, basi sehemu hiyo inakuwa juu zaidi. Na ndio gari ambayo nalizungumzia hapa sasa hivi la Audi IAA AG, moja kati ya magari bora kabisa ambayo yameingia sokoni mwaka 2019 na mwaka 2020. Ni gari ambalo limekuwa na watu wachache ambao wanatumia. Gari hili linabeba abiria wanne pekee. Gari hili halibebi zaidi ya hao. Namba 9, Tesla.
Wiki hii niliweza kukujuza kwamba Elon Musk ni mmoja kati ya watu ambao wana ndoto za kubadilisha mtazamo wa masuala ya ubunifu na teknolojia ulimwenguni. Wiki hii tumeweza kumshuhudia akiweza kulaunch moja kati ya rocket yake mpya kabisa ulimwenguni, rocket ijulikanao kama Falcon. Rocket hiyo ambayo iliweza kupaa kwa mara ya kwanza na kuweza kufika katika anga za juu, huku watu watatakiwa kulipia dola milioni 50 ili kuweza kusafirisha na kutazama dunia, ulimwengu wote huu kupitia roketi hiyo. Sasa kampuni hiyo hiyo ya SpaceX ndio inayotengeneza Tesla, ambayo Tesla ni moja kati ya gari ambayo ni bulletproof, yani gari hili upigaji risasi haiwezi kuingia, urushaji jiwe haliwezi kuvunja kioo. Ni moja kati ya magari ambayo muundo wake kidogo unanitatiza, muundo wake sijaupenda, lakini lina nguvu ya hatari ambalo linaweza kutazamiwa kwamba miaka 2025 basi wanajeshi wengi wakaweza kulitumia gari hili kama gari ambalo linaweza kutumika vitani hata katika shughuli zao za kila siku, kutokana na uwezo wake mkubwa wa kuweza kuzuia baadhi ya mambo hatari zaidi ambayo yanatokea vitani na sehemu mbalimbali ambao katika shughuli za kila siku. Gari hili bwana lilivunja rekodi. Katika siku ya kwanza ambayo liliweza kutangazwa, gari hili lilipata oda 200,000. Ni oda nyingi sana, na mwanzoni mwa mwaka 2020 tuliweza kushuhudia gari hili likiweza kuingia sokoni. Watu hao 200,000 kweli wameweza kununua magari haya. Kampuni ya magari haya huenda ikawa imeingia kwenye rekodi ya kampuni iliyouza magari mengi sana kwa muda mfupi. Nafasi ya 10 na ya mwisho ni Solar Car. Hili gari bwana alitumia mafuta, alitumia gas, latumia mfumo mpya na mfumo bora kabisa wa kutumia miale ya jua, yani solar. Hili gari limeunganishwa mwanzo mwisho, kuanzia bapa zake, kuanzia milango, kuanzia madirisha hadi matairi, yote yameunganishwa na sola. Kwa hiyo gari hili litakapopita sehemu yenye jua kali, basi litajichaji lenyewe na kuweza kutengeneza umeme wake, ambapo litaweza kujiendesha kwa muda mrefu sana. Na inatajwa kwamba betri yake inakaa kwa zaidi ya masaa 24. Kwa hiyo nikimaanisha kwamba jua lisipotoka, jua likitoka, gari linaweza kadi wiki nzima na likawa linatumika vizuri kabisa. Ni moja kati ya magari mapya ambayo yanatarajia kuingia sokoni. Mwaka wa 2019 lilivyotangazwa kuingia sokoni, watu 100,000 walitoa oda, na mwaka 2021 tunaweza kutegemea gari hili likawa limeingia sokoni na watu wakalichukua wengi zaidi. Kama zile oda 100,000 ambazo zimeshaweza kuwekwa sokoni, basi kila mmoja anaweza kulinunua gari hili. Na hii ndio top 10 ya magari mazuri na magari ambayo yanatumiwa na watu wachache, huku magari haya yakiwa na mvuto wa hali ya juu. Mimi MzeeWaBusara bwana, nimekuletea magari haya 10, lakini sina hata moja. Kama vipi, endelea kusubscribe channel hii na nakusii tu ucomment hapo likipita tangazo, liachilie tangazo lipite paka mwisho, liachilie lipite paka mwisho. Mzee wako Busara, sina neno kwa siku hii ya leo, ninakutakia siku njema, uendelee kutufuatilia hapa hapa.